Wanavyoweza, angalau zipatikane namna ambazo tunaweza tukawahami wananchi kutokana na gharama za maisha kuongezeka, biashara na hasa huku Pemba bado hazijashika vizuri. Nilikuwa nasoma taarifa moja ambayo inaonyesha kwamba katika miaka 5 iliyopita hali ya umasikini kwa Zanzibar nzima, takwimu zinaonyesha umasikini ulipungua kwa 11%, lakini kwa Pemba umasikini uliongezeka kwa 8%. Na hizi ni takwimu za Benki ya Dunia. Kwa hiyo ni dhahiri lazima kuna jambo linapaswa kufanyika maalumu kwa ajili ya kuchochea uchumi wa Pemba, kuwezesha gharama za maisha kushuka na kufanya wananchi waweze kumudu maisha. Hizi ni juhudi ambazo ni lazima tuendelee nazo, wakati pia tunaendelea na juhudi za kufanya mageuzi yatakayowezesha watu wetu wasiuliwe tena, watu wetu wasipigwe tena. Tufanye chaguzi na watu ambao wanachaguliwa na wananchi ndio waende kwenye mabaraza ya wawakilishi na mabunge na mabaraza ya madiwani kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi, na sio watu ambao hawakushinda kupelekwa kwenda kuwawakilisha wananchi. Tunaendelea kufanya mashauriano miongoni na viongozi wetu, makamu wetu wa kwanza wa rais Othman na mawaziri wetu Nasor na Omar na viongozi wengine katika ngazi ya kamati ya uongozi ya chama na kamati kuu ya chama, kuhakikisha tunasukuma mbele juhudi hizo za kupunguza gharama za maisha. Lakini vile vile kama nilivyosema na Bipapo ameeleza hapa kwamba kuna juhudi ambazo zinaendelea kwa ajili ya kufanya mageuzi ya kisiasa na ya kiuchaguzi hapa Zanzibar. Mnafahamu upande wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Januari aliunda timu maalumu kwa ajili ya kutazama mambo gani yafanyiwe marekebisho, na Bi Halima ameeleza hapa mambo 9. Sisi upande wetu ile kazi imekamilika kwa upande wa bara, na ndani ya chama chetu tulikuwa na wawakilishi wawili, mimi na Fatma Fereni. Kazi tumeikamilisha. Hivi kesho tunaenda kutia saini taarifa ya mwisho kwa ajili ya mapendekezo ya mageuzi ambayo yanapaswa kufanywa. Na kwa kweli timu ile chini ya Profesa Mukandala imefanya kazi kubwa sana. Inawezekana tusipate 100% ya tunayoyataka, lakini tumesogea. Kuna mambo ambayo tumeyapata ya kufanyiwa marekebisho kwenye sheria zetu na kadhalika, ambayo yatasogeza, yatasababisha watu wetu wasiuawe tena kwa sababu ya uchaguzi. Vile vile kwa juhudi ambazo pia zimefanywa na Rais Samia pamoja na makamu wa kwanza wa Rais Othman pamoja na Rais wa Zanzibar, tayari yamefanyika majadiliano ya kitaifa Zanzibar kwa ajili ya kuangalia mambo ambayo yanaihusu Zanzibar. Na sisi timu yetu ilienda kwenye mkutano ule chini ya mwenyekiti wetu wa taifa ndugu Duni pamoja na ndugu Jussa pamoja na Bipapu ndio waliotuwakilisha, na tulipeleka taarifa hii rasmi, tulifanyia utafiti wa kina. Kamati ya uongozi ya chama ilikaa ikapitisha, tukapeleka kijitabu hiki ambapo kwa maeneo makubwa tulitazama maeneo manne makubwa. Moja, tulitazama mageuzi kwenye uchaguzi ili kuondokana na chaguzi za kuibiwa kila wakati, ili kuondokana na mauaji kila wakati wa uchaguzi, ili kuondokana na watu kuumizwa na kupigwa kila wakati wa uchaguzi. Pili, tuliangalia swala hili la vitambulisho ambalo limezungumzwa hapa kwa kina sana. Kila Mzanzibari kuwa na haki ya kupata kitambulisho cha Uzanzibari Bila ubaguzi wowote. Na tatu, tuliangalia namna ya kuboresha mfumo wa utoaji wa haki na uendeshaji wa serikali za mitaa. Kwa mfano, tumeangalia mgongano uliopo kati ya madiwani na masheha, na tumewapa options kwamba kama bado mnadhani masheha ni muhimu waendelee kuwepo, basi wachaguliwe na wananchi moja kwa moja. Lakini kama si muhimu, bora waondolewe, madiwani wafanye zile kazi ambazo masheha wanafanya. Kwa tumewapa option. Hatukwenda na mawazo mgando, sababu masheha wamekuwa wakizuia watu kupata vitambulisho na kadhalika, basi waondolewe. Hatukwenda na mawazo mgando, tumekwenda na option. Sababu sisi chama chetu ni chama cha masuluhisho, sio malalamiko. Tumewaambia kazi za masheha na madiwani zinaingiliana, madiwani wafanye hiyo kazi, lakini kama mnadhani masheha ni lazima waendelee kuwepo, basi wachaguliwe na wananchi moja kwa moja. Kule bara kazi ambayo anaifanya sheha huku Zanzibar inafanywa na mtu anaitwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kitongoji, na wote wanachaguliwa na wananchi. Sasa basi, kama mnataka tuendelee kuwa na masheha sababu walikuwepo miaka na miaka, basi wachaguliwe na wananchi moja kwa moja. Kwa tumewapa hizo options. Kwa tumeliangalia hilo eneo la serikali za mitaa na masuala ya utoaji wa haki kwenye mahakama, na la mwisho tumeangazia eneo la maridhiano ya Zanzibar, kwamba tuyashushe maridhiano kutoka kwetu sisi viongozi yaende kwenye jamii, yawe maridhiano ya wananchi moja kwa moja. Sio kwamba mnaridhiana huko mnagawana nafasi za mawaziri, makamu wa rais, alafu mnakuja kwenye halmashauri huku mna madiwani sawa kwa sawa. Waziri anapaswa kuteua madiwani wengine wanatolewa na waziri, hapa anateua kwa chama kimoja. Maridhiano gani? Mnatakiwa mchague mwenyekiti wa baraza la mji, badala ya kusema mwenyekiti atoka chama hiki, makamu atoke chama hiki, kama ilivyo juu kule kwa rais na makamu, wote wanatoka chama kimoja. Hakuna maridhiano.